Namna ambavyo unaweza ukaanza kuona urahisi wa Simba, lakini pia unaweza kuona urahisi wa Power Dynamo. Ni gemu ngumu kwa sababu pia Simba ataenda kumkosa beki wao Enock Inonga Baka ambaye kwa Simba hii ukizungumzia beki ambaye amekuwa akisaidia sana Simba hasa kwenye mipira ile migumu sana, utamtaja Enock Inonga Baka kwa sababu huwa alikuwa na jicho sana, jicho jepesi la kuona au wanasema kunusa hatari ambazo mpinzani anaweza akawa anazileta. Ile mashabiki sasa, najua uwanja utafunga kwa sababu pia ni uwanja mdogo. Namna gani sasa mashabiki wa Simba wataenda kuonyesha kwamba tunahitaji timu ishinde, lakini kwa uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, kama watakuwa wanapiga nduru, wanasema zile shangwe za kutosha, inawezekana ikawasaidia Simba wakacheza mpira mkubwa sana, kwa sababu unajua uwanja wa Azam Complex ule uko karibu sana, yani mashabiki na uwanja ni hapa na pale. Kwa hiyo
Bwana, tuko na mchambuzi Rugano Israel kutoka EFM. Leo tunaenda kuangalia mchezo wa marudiano Simba dhidi ya Power Dynamo. Kwa upande wako Rugano Israel, unauzungumziaje huu mchezo wa marudiano? Nani ana nafasi kubwa ya kufuzu kuingia kwenye group stage ya mabingwa?
Kwenye ligi ya mabingwa kwa mtazamo wangu naona ni 50-50. Simba wana nafasi, lakini Power Dynamo pia wana nafasi. Kwa nini nasema kuna nafasi? Kwa sababu kwenye mchezo wa awali, mchezo ambao ulichezwa pale Ndola, Zambia, ni kwamba walitoka kwa kufungana goli 2-2. Of course unaweza kusema Simba na advantage kubwa kwa sababu walienda ugenini wakashinda goli 2 ugenini. Lakini Power Dynamo pia wana advantage kubwa kwa sababu wanakuja huku kucheza ugenini. Sasa kucheza ugenini pia kuna faida kwa namna nyingine moja ama nyingine, kwa maana Power Dynamo kama Simba walitoka kwa kufungana goli 2-2 wakiwa Zambia. Kwa tafsiri hiyo unasema kwamba kama Power Dynamo watakuja Tanzania wakishinda goli moja tu, ina maana kwamba Simba ni kwa heri. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia gemu unaweza kaona kabisa ni 50-50. Na ukiangalia ni timu ambayo kwa namna moja ama nyingine tumeona katika mchezo wa nyumbani jinsi ambavyo walikuwa wamecheza. Wengi waliipa kwa maana nafasi kubwa Simba. Magoli mawili ambao wameyapata Power Dynamo, unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo pia waliteseka kwa maana ya wachezaji wa Simba. Hapa namzungumzia mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Shabalala, kwa maana Mohamed Zimbwe, wote walipata shida. Mawinga wa timu ya Zambia wapo wana moto sana. Ni utakuwa unakumbuka winga ambaye alifunga goli, jinsi ambavyo alimsumbua sana kwa maana ya Kapombe, akaenda kupiga mpira ule ambao watu wengi wanasema kwamba ulikuwa umeshatoka, lakini ukiangalia jitihada, ukiangalia mpira ulitoka utaona kama hafai, lakini ukiangalia jinsi ambavyo aliweza kuisumbua ngome ya Simba hasa upande wa kulia, utaanza kujua kwamba Simba wana kazi ya kufanya. Na Simba kuna kitu ambacho walikuwa wanaona kama ni chepesi kwa sababu ya mchezo wao wa awali ambao walicheza hapa. Kumbuka walicheza kuna mchezo ambao walicheza walikuwa ni wa Simba Day. Kwenye ule mchezo wengi waliona kama ni timu ya kawaida sana. Timu ambayo unaweza ukajipigia vyovyote vile ambavyo unaweza ukawa unaona inafaa. Kumbe ni kitu tofauti, na utofauti wako unakuja kutokana na approach jinsi alivyotumia game ya nyumbani. Na wao kutokana na faida ambayo wanayo kuisoma Simba wakaenda kuitumia kwa kuwafunga magoli ya mapema, na mwisho siku Simba itabidi wao ni watu wa kurudisha magoli hayo. Lakini sasa Simba wanakuja kucheza mchezo hapa nyumbani Tanzania. Utakuwa unakumbuka Simba siku mbili tatu zimetangazwa kwamba Simba ataenda kutumia uwanja wa Azam Complex Chamazi, na yote hizo ni kuona Simba wao wanaweza vipi kutumia uwanja ule ambao mara nyingi hawautumii. Waliomba mchezo wa Coastal Union wakautumie pale, na mamlaka ya soka ikasema kutokana na kanuni ambayo inataka kubadilisha uwanja walikuwa wamekosea. Kanuni iko wazi, kwa ikashindikana Simba kwenda kutumia ule uwanja. Na lengo lao lilikuwa ni kwamba wakautumia ule uwanja wakiuzoea, kujua mapana yake, midundo ya mipira, ukimbiaji wa wachezaji na vitu vingine kama hivyo. Unapozungumzia advantage ya mchezo wa nyumbani, unazungumzia jinsi ambavyo unaweza kuutumia kwa maana ya kuwepo mashabiki na pia kufahamu uwanja. Na Simba wenyewe kwa kuona game hii ni tough, game hii ni ngumu, wameomba sasa Karibia kabla ya mchezo wenyewe hujachezwa, waanze kutumia ule uwanja, kwa maana ya wakati wote wao wanafanya mazoezi kupitia ule uwanja. Wachezaji waanze kuyaona mapana ya uwanja, wawe wanaanza kuona jinsi ambavyo wataenda kukabiliana na wapinzani wao. Wapinzani wao kitaratibu lazima wao watakuja kutumia siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo Simba ataanza kujua kwamba uwanja ukiwa na maji, ukiwa uko hivi unakuwaje, advantage yetu tuvae viatu vya aina gani, ukiwa katika hali hii itakuwaje. Kwa hiyo ni naweza kasema ni 50-50 kwa jinsi ni nani ambaye ataenda kuibuka na ushindi kwa maana ya kutoboa kuelekea kwenye hatua ya makundi. Na kitu kingine ni Simba wenyewe jinsi ambavyo wanaweza kaitumia. Tumeona katika mchezo ambao amecheza na Coastal Union, watu wengi wamewalaumu kwamba Simba hawachezi mpira, yani Simba kama wako slow fulani, lakini kwa baadhi ya watu, hata mimi mwenyewe nikafikiria kwamba Simba kuna baadhi ya energy ambayo angalau walikuwa wanaitunza ili isije wakaitumia sana, aidha wakasababisha majeraha mengi kwa wachezaji. Kwa hiyo baada ya kuona game wameshaiwini tayari, wameshafunga goli la kwanza, pili, la tatu, wakaona sasa waanze kucheza doze doze zile ambazo zitakufanya kwamba wasije kapelekea madhara makubwa kwa wachezaji. Na utakuwa unafahamu pia na uwanja ambao ulikuwa unatumika kwa maana uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao tunaweza kusema ni uwanja ambao kwa sasa hivi hauna viwango vizuri vya kuendelea kutumika kutokana na kwamba umetumika muda mrefu, nyasi ambazo hazina viwango sasa hivi kwa viwango ambavyo unatakiwa kuchezewa, ule uwanja haufai na unaweza kusababisha pia majeraha kwa wachezaji. Kwa inawezekana pia daktari wa Simba alikuwa ametoa kama angalizo jinsi ya kuweza kutumia ule uwanja wasikokamae sana kwa maana ingeletea madhara. Sasa kuelekea kwenye huo mchezo naona Simba ambayo watu walikuwa wanafikiri kwamba iko slow kwenye huo mchezo, lazima Simba watakuwa wanawapress sana kwa maana ya Power Dynamo. Na nikwambie kabisa kwamba Power Dynamo wamecheza mchezo dhidi ya Zesco United, ambapo mchezo ambao ulichezwa Jumapili. Mchezo unapozungumzia Zesco unazungumzia ni timu kubwa kwa Zambia, na unapozungumzia Simba kwa Tanzania pia ni timu kubwa. Kwa hiyo zinapokutana Dynamo na Zesco, maana yake pale ni mbilinge mbilinge. Kwa hiyo mchezo wa Zesco na Power Dynamo ulikuwa ni mchezo sahihi sana kwa Power Dynamo kuandaa kwa sababu ya ukubwa wa timu ambayo iko inacheza nayo, energy ambayo itakiwa waitumie na kujiandaa kwenda kukutana na Simba, na ni mchezo ambao naweza kasema utakuwa umewapa advantage kubwa sana kwa kipande fulani, na wadau ambao wako Zambia ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao wanasema Power Dynamo ndo ambao walikuwa na uwezo, walikuwa na wana press sana Zesco, ingawaje ilikuwa 50-50, yani kila timu ilipata nafasi ya kushambulia mwenzie, lakini ukiangalia nani alikuwa na effect kubwa alikuwa ni Power Dynamo. Sasa huyo ndiye ambaye Power Dynamo anaenda kukutana na Simba. Unaanza kujiuliza kwamba mchezo wa marejeano kwenye dimba la Chamazi pale Complex utakuwaje? Simba wana nafasi ndio, kwa sababu uko nyumbani na sare yoyote ile itafanya Simba akaweza kuvuka kwa maana ya kufungana, ya kutokufungana. Bado Simba kule alipata advantage akiwa ugenini, lakini kama wale jamaa watapata goli moja tu, maana yake ni nini? Ni kwamba Simba watakuwa tayari wamepata ugumu. Na michezo hii ambayo unafanya kwa sababu ya kwenda kwenye hatua nyingine, huwa unafanya kwa malengo. Inawezekana Simba wakatumia nafasi kwa maana ya Power Dynamo wakatumia nafasi za mwanzo tu kwa makosa mepesi tu, kwa sababu washawajua mabeki wa Simba. Inawezekana wakapata goli la mapema tu, alafu baadaye wakaanza kufanya ule mfumo wa Mourinho style, ule unapaki basi alafu mtu apiti, mwisho wa siku maisha yanakuwa yanaendelea mpaka kipenga cha mwisho dakika 90 unasikia kama yale ambayo yalishawahi kutokea kipindi cha nyuma. Nakumbuka Simba walishawahi kuwa na mazingira kama hayo. Walishawahi kucheza gemu nje Jwaneng Galaxy. Inawezekana kipimo kizuri sana kwa Simba, lakini kwa sababu Simba alikuwa ameshinda huko, watu wakajipa nafasi kwamba wanaweza wakatoboa, lakini mwisho siku wakaja kukwama kwenye dimba la nyumbani. Sasa hapa tunasema 50-50 kwa sababu wale jamaa Simba amepata goli mbili ugenini, nao jamaa amepata goli mbili, lakini watu wanasahau kuona kwamba wale jamaa nao wakija kupata goli moja afu akalilinda, manake Simba imeishia hapo, si ndio? Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza kuanza kuona urahisi wa Simba, lakini pia unaweza kuona urahisi wa Power Dynamo. Ni game ngumu kwa sababu pia Simba ataenda kumkosa beki wao Enoch Inonga Baka ambaye Kwa Simba hii ukizungumzia beki ambaye amekuwa akisaidia sana Simba hasa kwenye mipira ya migumu sana, utamtaja Enoki Nonga Baka, kwa sababu huwa alikuwa na jicho sana, jicho jepesi la kuona au wanasema kunusa hatari ambazo mpinzani anaweza akawa anazileta. Ile mipira ambayo 50-50, mipira ambayo unaona kabisa ana nafasi mpinzani wa kuwini, yeye anajua jinsi gani ya kuchelewesha, kwa maana ya kuchelewesha mpira au yule mshambuliaji asipelekee madhara sehemu nyingine. Ukiangalia kuna baadhi ya game unajikuta unamuona sana ni mchezaji ambaye anaisaidia Simba kwa sababu ya pia kupandisha mashambulizi na vitu kama hivyo. Lakini kwa mchezaji mtu kama Baka kukosekana hasa kwenye mchezo huo, kutokuwepo kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata, kwa Simba itawawia vigumu, na wanasema kwamba sometime kama mchezaji tegemeo hayupo kwenye kikosi, huwa kuna hofu ambayo inaingia kwenye kikosi, hofu ya kawaida tu inaingia kwamba kule bwana fulani hayupo. Of course ina faida. Faida ya kwanza ni wachezaji kujituma zaidi kuziba ile gepo la mtu ambaye hayupo. La pili ni kwamba hofu ambayo anaweza kutana nao wachezaji pia inaweza kasababisha makosa mengi, kwa sababu inawezekana akafanya tofauti na vile ambavyo ikaona inatakiwa. Pengine mchezaji haitakiwa kwenda kushambulia kwa sababu ya hofu ya kukaa ya kwamba huku nyuma hakuna mtu sahihi au hakuna mtu ambaye tumemzoea mwenye uwezo wa hivi. Inawezekana ukajikuta kuna makosa ya watu kutokwenda kwa haraka mbele, akajikuta pia Simba anakosa nafasi pia ya kufunga. Kwa hiyo game ya Simba na Power Dynamo, kikubwa ni kwamba Power Dynamo wamecheza mchezo ambao utaenda kwenda kuwaweka psychologically kwamba wako fiti kupambana na wekundu wa Msimbazi. Simba kutaka dimba la Chamazi Complex kuweza kulitumia ni sehemu sahihi, kwa maana kwamba Simba ameenda kuona sehemu ya kwenda kuzoea atmosphere ambayo iko maeneo yale, ni kitu ambacho ni konki, naweza kusema ni kitu kizuri. Na lingine ni namna ambavyo mashabiki sasa, najua uwanja utafunga kwa sababu pia ni uwanja mdogo. Namna gani sasa mashabiki wa Simba wataenda kuonyesha kwamba tunahitaji timu ishinde. Shida kubwa ni mashabiki watu wa Kitanzania. Ikifika hatua watu wanakaa, lakini kwa uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, kama watakuwa wanapiga nduru, wanasema zile shangwe za kutosha, inawezekana ikawasaidia mashabiki wa Simba, kwa maana wachezaji wa Simba wakacheza mpira mkubwa sana, kwa sababu unajua uwanja wa Azam Complex ule uko karibu sana, yani mashabiki na uwanja ni hapa na pale. Kwa hiyo zile kelele za mashabiki zinaweza zikaongeza morali kubwa sana kwa wachezaji wa Simba, lakini pia ikawachanganya wachezaji wa Power Dynamo, kwa sababu shangwe na Simba kama watakuwa wamewapress sana, wakipata goli la mapema waweza kupata magoli mengi sana. Na kama sasa ubaya wa sasa ni kwamba endapo Simba wakifungwa goli la mapema na wale na Power Dynamo, mashabiki wetu ndo kama nilivyosema ni wale wa kukaa chini na kushangaa. Yani baada ya kuhamasisha wachezaji kwamba pamoja kwamba mmefungwa bado tunaamini mnaweza mkashinda, ongezeni jitihada na bidii. Wao wanaweza kashangaa wakawa kila mmoja anakaa na fyonya yuko jukwani. Kwa hiyo game ni 50-50 na naona kila mmoja anaweza kushinda, lakini Simba kwa sisi wa Tanzania lazima tuongeze maombi kuwaombea Simba kama ambavyo tuliombea Yanga wamefanya vizuri, na vile vile ambavyo tunaombea Yanga wafanye vizuri watakapokuwa kuja kukutana na El Merreikh, ndivyo ambavyo tuendelee kuombea pia Simba ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu wakilishi wa timu zote mbili kimataifa kuna faida kubwa sana kama taifa, ingawaje kuna watu ambao wanaingiza Usimba na Uyanga kwenye haya maswala. Mimi nafurahi kuona Usimba na Yanga unatokea tukiwepo kwenye ligi za ndani au wanakutana wenyewe kwa wenyewe, lakini inapokuja swala la timu za Tanzania, iwe Simba iwe Yanga zinapocheza nje au timu ya nje, basi natakiwa kila Mtanzania yani aweze kuisupport timu hiyo iweze kufanya vizuri. Mimi naamini kabisa timu mbili za Tanzania zinaelekea kwenye group stage, kwenye hatua ya ligi ya mabingwa. Asante sana, mimi naitwa Lugano Israel.